Sehemu ya 9. Masaa mawili baadaye, mahali pasipojulikana. Imani alifungua macho taratibu, lakini giza lilikuwa limemfunika. Macho yake yalihisi maumivu na mwili wake ulikuwa mzito kama mawe. Alijaribu kuinua mkono wake lakini hakuweza, alikuwa amefungwa kwa kamba kwenye kiti. Alijaribu kupumua haraka, moyo wake ulikuwa unadunda kwa kasi. Nipo wapi? Ghafla mwanga mkali uliwashwa mbele yake. Mtu alikuwa amekaa mbele yake akimtizama kwa tabasamu la ajabu. Habari Imani. Imani alipata mshtuko mkubwa alipomtizama mtu huyo. Sandra. Sandra, unafanya nini hapa? Sandra alitabasamu kwa dharau. Nilikwambia uache kuchunguza lakini hukusikia. Nini? Unataka nini kutoka kwangu? Aliuliza kwa sauti dhaifu. Sitaki chochote kutoka kwako Imani, Sandra alisema kwa utulivu wa kutisha. Lakini kuna mtu anataka. Imani alihisi tumbo lake likikaza kwa hofu. Mlango wa chumba hicho ulifunguliwa taratibu. Mwanaume mmoja aliingia ndani akiwa na koti la suti na miwani ya giza. Imani alimtambua mara moja, The Shadow. Mtu huyo alitembea polepole hadi aliposimama mbele ya Imani. Akachukua kiti na kuketi taratibu. Wewe ni Imani Mwamba, si ndio? Imani alihisi pumzi yake ikikatika. Ndiyo, alijibu kwa sauti dhaifu. The Shadow alitabasamu taratibu. Nimekufuata kwa muda mrefu sana na sasa ni wakati wa kufanya uamuzi. Imani alihisi tumbo lake likivurugika. Uamuzi gani? The Shadow alisogea mbele na kusema kwa sauti nzito, ama ufe leo au unajiunga nasi. Imani alipigwa na mshtuko wa moyo. Unajiunga nasi? Mnataka nini kutoka kwangu? Aliuliza kwa sauti yenye hasira. Sandra alicheka. Tunataka kitu rahisi sana mrembo. Tunataka utupatie kitu ambacho Baraka alikuachia bila wewe kujua. Imani alishindwa kuzungumza. Baraka aliniachia kitu? Nina hakika huelewi sasa, lakini utakumbuka muda si mrefu. The Shadow alisema huku akinyanyuka. Kwa sasa utabaki hapa. Ukitaka kuishi utaamua kufanya kazi na sisi. Ukiamua kukataa, Sandra aliinua kisu chake na kuonyesha tabasamu lenye maana fichu. Tutakumaliza kwa njia ya polepole sana. Imani alipumua kwa hofu. Na Mr. K yuko wapi? Aliuliza ghafla. The Shadow alitabasamu kwa mara ya mwisho kisha akasema kwa utulivu, Mr. K, oh, pole sana, lakini hayuko hai tena. Moyo wa Imani ulisimama ghafla. Hii ina maana Mr. K ameuawa? Je, Imani ataweza kujiokoa au atajiunga na watu waliomuua Baraka? Mwisho wa sehemu ya 9. Season 2 inakuja. Je, Imani atakubali kufanya kazi kwa The Shadow? Je, Mr. K kweli amekufa? Na nini hasa Baraka alimwachia Imani? Jitayarishi kwa season 2. Vita halisi inakuja.